Katika kijiji kidogo cha Mkunguni, karibu na mji wa Kisumu, Almasi aliishi katika nyumba ya babu yake, kaimu baba mzazi wake, Mzee Baraka. Hali ilikuwa ya kawaida tangu mume wake, Juma, alipoondoka kwa kazi ya muda mrefu nchini Tanzania bara. Almasi alikuwa na umri wa miaka 28, mrembo mwenye sura yenye mvuto kidogo uliovutika na macho makubwa ya kahawia yaliyong'aa kama mawe ya thamani. Alizivaa mavazi mepesi ya kitani, suruali fupi za rangi ya zambarau na vazi la blausu la rangi ya samawati, mikono yake ikiangaziwa na bangili ya dhahabu iliyomfunika kama zawadi kutoka kwa mumewe, Mzee Baraka. Mwenye umri wa zaidi ya miaka 65, alikuwa mtu mwenye heshima kubwa kijijini, mwenye misuli ya mkono na uso ulioangazwa na tabasamu la upole. Alikuwa mzee wa zamani ambaye bado alihifadhi heshima na adabu za zamani, na mara nyingi alitabasamu kwa upole alipoangalia jinsi Almasi anavyotayarisha chai kwenye jikoni la nyumba hiyo nyepesi ya mbao. "Almasi, leo utasaidia kupima sukari yangu baada ya chakula cha jioni?" Mzee Baraka aliuliza kwa sauti tulivu huku akitabasamu kama mtoto anayemsubiri mzazi wake. Almasi alijibu kwa upole, "Ndiyo, mzee, kama kawaida." Kwa wiki 3 sasa, Almasi alikuwa akimsaidia Mzee Baraka kupima sukari kwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa kisukari cha aina ya pili na dawa hizo zilihitaji umakini mkubwa. Jikoni, Almasi alivaa gauni lake la kitani na mikono yake laini ilipiga haraka kwenye kikombe cha chai. Alikuwa na suruali fupi za kitani zilizoonyesha kidogo mguu wake mrefu na viatu vya baleti vilivyojaa nyepesi mweupe. Alizoa nywele zake kwa upole na kuweka katika bunbun la chini lililoonekana la kuvutia kidogo, huku bangili yake ya dhahabu ikining'inia kwa heshima mkononi mwake. Mzee Baraka aliketi kwenye kiti cha mti kilichokuwa kimechongwa kwa ustadi, akiwa na joto la kiangazi kwenye tumbo lake, akiwaangalia kwa shauku na upole. Alipokuwa akipima sukari yake, Almasi aligusa kidole chake na kipimo cha sukari, na wakati wa kuondoa kipimo, aliona macho ya Mzee Baraka yakimwangalia kwa upole zaidi kuliko kawaida. Almasi alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi kama mdundo wa ngoma za asili. Kila mara aligusa kidole chake, alimwona Mzee Baraka akiwa na macho yaliyofungwa, kama wanavyoshirikiana katika ibada ya siri. Hapo jioni, wakati wa kupima sukari tena, Mzee Baraka aliita kwa sauti ya upole, "Almasi, unaweza kunisaidia tena kabla ya chakula?" Almasi aliketi mbele yake kwa heshima, akichukua kidole chake kwa upole. Aliona macho yake yakimwangalia kutoka juu hadi chini, yakipitia sura yake, mikono yake iliyoiva na mkono wake wenye bangili ya dhahabu. Almasi alihisi kama malaika aliyeangaliwa kwa shauku isiyosemwa. "Mzee, ni furaha yangu kusaidia," alijibu kwa upole, lakini Mzee Baraka hakujibu. Badala yake alilia kwa sauti ya mtu aliyepata shida lakini pia faraja. Hali ilibadilika polepole na siku ikapita kwa utulivu. Lakini Mzee Baraka alianza kumuomba Almasi mara kwa mara kupima sukari hata usiku. Almasi alihisi uchovu, lakini hakuweza kusema hapana kwa mzee aliyejaliwa na adabu na upole wa kale. Almasi alianza kuvaa mavazi yenye mvuto kidogo zaidi, gauni lenye rangi ya waridi na mikono mifupi, suruali nyepesi za mtindi wa samawati na viatu vya baleti vilivyoonyesha mguu wake mzuri. Alizoa nywele zake kwa mtindo wa mviringo wa kisasa na mara nyingine alivalia hereni za dhahabu iliyoangazia ngozi yake yenye rangi ya kahawia. Siku moja, baada ya kuoga, alipokuwa amevaa tu taulo nyeupe iliyokuwa ikimfunika kwa hofu kidogo, Mzee Baraka alisimama kando ya mlango wa bafu, macho yake yakimwangalia kwa upole na kidogo cha mshangao. "Samahani, sikujua bado hujavaa," alisema kwa sauti ya upole. Almasi alitabasamu, akajua kuwa mambo yalianza kubadilika kati yao. Kila kitu kilianza kuwa kigumu kueleweka, hisia zikizidi kuongezeka kama moto wa majira ya joto. Wakati huo, ulimwengu wa Mkunguni ulizidi kuwa wa utulivu, lakini ndani ya nyumba hiyo ndogo, hadithi ya hisia zilizojificha ilianza kugeuka kuwa mchezo wa hisia na hofu. Moyo wa Almasi ulikuwa ukitanguliza hatima mpya, na macho ya Mzee Baraka yalikuwa kama daraja la siri ambayo walikuwa wakijaribu kuifungua polepole, kwa tahadhari sana. Lakini usiku mmoja, giza lilipotanda na upepo wa mvua ukianza kupiga madirisha, mambo yalibadilika ghafla.
Umeme ukazimika na wakiwa chini ya mwanga wa tochi ya kiberiti, mikono yao ilikutana kwa bahati na kuleta hisia ambazo hakuna aliyeweza kuelezea kwa maneno. Hali ya utulivu ya zamani iliporomoka na sauti ya mapenzi na hofu ilianza kugeuka kuwa wimbo wenye mdundo wa dhahabu, lakini pia wa hatari. Katika giza hilo, Almasi alihisi joto la mwili wa Mzee Baraka ukimkaribia. Na kwa mara ya kwanza kuangalia macho yake kwa undani, alimwona mzee huyo kama kijana mwenye nguvu, mwenye siri ambazo hakuwa tayari kuzielezea. Tunahitaji kuwa waangalifu, Almasi alimsihi kwa sauti ndogo, kila kitu kina mipaka. Lakini Almasi alijua kuwa mipaka hiyo ilikuwa ikipinduliwa polepole na kwamba hadithi yao ilikuwa tu mwanzo wa kitu kikubwa zaidi, cha siri ambayo ingeendelea kuvunjika na kuleta mabadiliko yasiyotarajiwa. Katika hali hiyo ya mchanganyiko wa hisia na siri, Almasi aliweka mkono wake kwenye kifua cha Mzee Baraka na kwa mara ya kwanza alijua kuwa maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Kinachofuata kilikuwa kitendawili cha hisia na maamuzi yaliyojaa mapambano ya moyo na akili. Kwa hivyo, hadithi hiyo ya Mkunguni ilikuwa mwanzo tu wa safari ya hisia, siri na tamaa ambayo ingeendelea kuangaza katika giza la maisha ya kila siku. Jua lilianza kufifia polepole juu ya kijiji cha Mkunguni, likitoa mwanga mzito wa rangi ya dhahabu uliodhibiti hisia ndani ya nyumba ya Babu Baraka. Almasi alipokuwa amevalia gauni lake la kitani lenye rangi ya samawati na viatu vya baleti vilivyoonekana vimevaa kwa upole miguuni yake mirefu, alihisi mwili wake ukizungukwa na mchanganyiko wa hamu na woga. Nywele zake nyeusi zilikuwa zimepambwa kwa mtindo wa kisasa, zikipigwa nyuma kwa uangalifu, huku bangili ya dhahabu iking'ara kidogo mkononi mwake, ikitoa mng'ao wa siri. Mzee Baraka aliketi kwenye kiti chake cha mti, sura yake iliyojaa madoa ya kuzeeka na jicho moja lililobeba hadithi za maisha, likimwangalia kwa upole usioelezeka. Alivaa shati la kitani lililokuwa limefungwa vizuri na suruali ya nguo za kawaida za kijiji, huku mshipi wa mvua uking'aza kwenye kuta za nyumba hiyo ya mbao. "Almasi, leo usiku nitahitaji msaada wako zaidi," alisema kwa sauti ya chini, huku akitabasamu kidogo kama mzee aliyebeba siri nzito moyoni. Almasi aliketi karibu naye, mikono yake ikikumbatiana na moyo wake ukidunda kwa kasi. "Niko hapa mzee, tutaweza pamoja," alijibu kwa upole, akihisi joto la mwili wake kuongezeka. Wakati huo, usiku ulianza kuingia kwa kasi na upepo wa mvua ukianza kupiga dirisha la jikoni. Almasi alichukua kifaa cha kupimia sukari na kwa umakini alianza kumsaidia Mzee Baraka. Mikono yao ilikutana tena, lakini sasa mng'ao ulikuwa na nguvu zaidi, kama ishara ya hisia zinazozidi kuongezeka. Mzee Baraka alifunga macho yake na kupumua kwa utulivu, lakini wakati alipogusa mkono wa Almasi, alihisi joto kali likienea mwilini mwake. "Unajua Almasi," Mzee Baraka alisema kwa mdundo wa sauti, "hii ni kama mchezo wa kuku na bata, lakini si mchezo wa kawaida." Almasi alitabasamu, akijua kuwa hata hivyo, walikuwa wakicheza na moto usioonekana na kama mtu atakosea, atachomwa. Baada ya muda, Almasi alihisi uchovu ukimshika, lakini hakutaka kuonyesha udhaifu. Alijua kuwa Mzee Baraka anahitaji msaada wake zaidi kuliko kawaida. Aliamua kuvaa gauni la rangi ya waridi lenye mikono mifupi na sura iliyokatika kidogo, na viatu vya baleti vilivyojionyesha kwa heshima mikononi mwake. Nywele zake zilikuwa zimepambwa vizuri na bangili yake ilikuwa iking'aza kama ishara ya matumaini. Mzee Baraka alitabasamu kwa mshangao kidogo, akimwangalia kwa upole na heshima. "Leo ni mwanga wa jua, lakini ndani ya moyo wangu kuna giza." Almasi alijibu kwa sauti ya chini, "Hata giza linaweza kuungua kwa mwanga wa matumaini, mzee." Kwa usiku huo, hali ya nyumba ilibadilika. Mvua ilizidi kunyesha na upepo ulipiga madirisha kwa nguvu. Wakati walipokuwa wakifanya majukumu yao ya kila usiku, Almasi alihisi mkono wa Mzee Baraka ukimkumbatia kwa upole na macho yao yakakutana kwa muda mrefu zaidi kuliko kawaida. Ilikuwa kama wimbo wa hisia uliofichika na kila kipimo cha sukari kilikuwa ni ishara ya mapenzi yasiyosemwa. Lakini usiku huo, ghafla umeme ukazimika kabisa. Giza lilizuka kama mnyama aliyeamka na mwanga wa tochi ulianza kung'aa kwa hofu. Wakiwa chini ya mwanga mdogo, mikono yao ilikutana kwa bahati na joto la mwili ukazidi kuongezeka.
Mzee Baraka alijaribu kutoonyesha hisia zake, lakini macho yake yalionyesha mapenzi yaliyofichika kwa miaka mingi. Almasi, alisema kwa sauti ya chini, tunahitaji kuwa waangalifu, maisha hayawezi kuwa na makosa. Almasi alikumbatia mkono wake kwa upole, akijua kuwa walikuwa wameingia katika mzunguko wa hisia na siri ambazo zingeweza kuvunja mipaka ya kawaida. Lakini wakati wa giza na mvua, moyo wa Almasi ulivurugika, na alijua kuwa maisha yake hayatakuwa sawa tena. Yote yalibadilika na sauti ya hisia na hofu ilianza kugeuka kuwa wimbo wa maisha ambayo hayakuwa na huruma wala msamaha. Usiku huo, ndani ya nyumba ya Mkunguni, hadithi ya mapenzi, siri na hofu ilizidi kuangaza, ikimwandaa Almasi na Mzee Baraka kwa mtihani mkubwa zaidi ambao ungeleta mabadiliko ya kudumu katika maisha yao. Almasi alikuwa amevalia gauni la kitani lenye rangi ya waridi la upinde, lililomkutanisha kati ya utukufu wa utoto na mvuto wa mwanamke alianza kugundua nguvu zake za kimahaba kwa heshima na tahadhari. Alizoa nywele zake ndefu zenye mng'ao wa asali zikizunguka kwa wepesi mabega yake, huku bangili ya dhahabu iking'aza kwa mwanga wa taa ya jikoni. Viatu vya baleti vilimfanya awe mwembamba na mwenye mvuto wa kuvutia, lakini hangeweza kusema aliye tayari kuingia kwenye mizunguko ya hisia zilizokuwa changamano kama msitu wa mvua. Mzee Baraka alikuwa amevalia shati la kitani lenye rangi ya buluu la samawati, akiwa ameketi kando ya dirisha kuu la nyumba yao ya mbao, macho yake yakimwangalia kwa kina zaidi kuliko hapo awali. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa kasi isiyo kawaida kama ngoma ya ngoma za asili, huku mkono wake ukipiga taratibu kwenye mikono ya Almasi. "Unajua, Almasi," alisema kwa sauti ya chini, "hii siyo tu kazi ya kupima sukari tena. Ni kama tunacheza mchezo wa kufundisha moyo wetu kuvumilia majaribu." Almasi alitabasamu kwa unyenyekevu, akijua kuwa walikuwa wameingia kwenye mzunguko wa hisia ambazo zilikuwa ngumu kueleweka, lakini zilimfanya ajisikie hai. Usiku huo, ghafla umeme ukazimika katika nyumba yao. Giza lilizuka kama wanyama wa porini, na Almasi aligusa mkono wa Mzee Baraka kwa upole, akiwa na moyo uliopiga kwa kasi. Walichukua tochi ndogo na mwanga wa kiberiti ukang'ara kwa upole ndani ya giza la jikoni wakiwa wamesimama karibu. "Usijali na kuamini," Mzee Baraka alisema huku akimnyanyua kwa upole, lakini macho yake yalionyesha mwelekeo wa mapenzi yaliyofichika. Almasi alihisi joto likienea mwilini mwake na macho yao yakakutana kwa muda mrefu zaidi kuliko kawaida. Hali hiyo ilimfanya ahisi kama dunia imejaa siri na ndoto zisizojulikana. Baada ya umeme kuwaka tena, Mzee Baraka alionyesha tabasamu la huzuni na kusema, "Tunahitaji kuwa waangalifu, Almasi. Hii ni hatari, lakini pia ni zawadi." Almasi alikumbatia mkono wake kwa upole, akijua kuwa walikuwa wameingia kwenye mzunguko mpya wa maisha yao, wenye hisia, siri na hofu. Siku zilipita na mvua ikaanza kunyesha kwa nguvu, lakini ndani ya nyumba hiyo ya mbao, hisia zilizidi kuongezeka. Mzee Baraka alipokuwa akionyesha heshima na upole usio na kifani, macho yake yalikuwa yakimwangalia Almasi kama mtu wa thamani zaidi kuliko maisha yote. Almasi alijua kuwa kulikuwa na mabadiliko makubwa yanayokuja na kwamba maisha yao hayangekuwa tena kama zamani. Wakati huo, Juma, mume wa Almasi, alitangaza kurudi kutoka kazi yake ya muda mrefu. Moyo wa Almasi ulijaa hisia mchanganyiko wa furaha, woga na hatari. Mzee Baraka aliketi kimya kimya, macho yake yakimwangalia kwa huzuni iliyojaa siri zisizosemwa. Almasi alisema kwa sauti ya chini, "Siri zetu hazitaisha hapa. Kuna jambo kubwa zaidi linalokuja." Almasi alijibu kwa upole, "Niko tayari, mzee." Lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa safari yao ilikuwa imeanza tu na kwamba hatima yao ilikuwa imeandikwa kwa herufi za siri na hisia zisizo na mipaka. Katika giza la usiku wa mvua, Almasi alikumbatia gauni lake la kitani, akijua kuwa hadithi yao ilikuwa na sura mpya, sura ya mapenzi, siri na majaribu ambayo yatamfanya ajue maana ya maisha na upendo kwa njia ambayo hakuwahi kuiona. Lakini zaidi ya yote alikuwa tayari kugundua kweli, hata kama ingeleta maumivu au furaha isiyo na kifani. Na huku upepo ukipiga madirisha na mwanga wa taa ukizunguka kama mnyama wa giza, hadithi yao ilizidi kuangaza, ikimuita msikilizaji kujiandaa kwa sura mpya ya hadithi ambayo ingeendelea kuibuka, ikifichua siri zilizofichwa kwa muda mrefu na hisia za ndani ambazo zitabadilisha maisha yao milele.
Jua lilianza kupunguza unyevunyevu wa asubuhi kijijini Mkunguni, huku upepo wa mwanzo wa joto ukipuliza majani ya miti ya miembe yakitetemeka kwa upole. Almasi alitabasamu kidogo alipovuta gauni lake la kitani, rangi ya samawati ikimfanya aonekane mwembamba zaidi, huku mikono yake miembamba ikichezea bangili ya dhahabu iliyomzunguka mkono wa kulia. Viatu vyake vya baleti vyenye rangi ya kahawia vilimfanya awe mrembo wa kipekee, akijivunia misuli laini ya miguu yake iliyoonekana chini ya gauni lake. Mzee Baraka alikuwa amevalia shati la kitani lenye rangi ya kijivu, akiwa ameketi kando ya mlango wa nyumba, macho yake makubwa yakimwangalia kwa mtazamo wa kina, lakini bado kuna uchungu wa siri uliofichika ndani yao. Alikuwa na sura yenye mikunjo ya miaka mingi, lakini bado macho yake yalikuwa na mwanga wa matumaini na hofu iliyochanganyika. Almasi alisema kwa sauti ya chini, siku hizi moyo wangu unacheza kama ngoma za asili, huku akili yangu ikijaribu kutafuta njia ya kuelewa hali hii. Almasi alitabasamu kwa heshima, akijua kuwa mzee huyo alikuwa anazungumza kwa njia ya siri, lakini pia kwa moyo wake wote. Muda si mrefu baada ya mazungumzo hayo, mji wa Kisumu ulianza kuangaza kwa mwanga wa jua na barua kutoka kwa Juma, mume wa Almasi, ilifika nyumbani. Almasi alifunua barua hiyo kwa mikono iliyokuwa na mdundo wa mshangao na wasiwasi. Almasi mpenzi, ilianza, nitakuja nyumbani baada ya safari yangu ya kazi. Na kuomba uwe na subira na upendo wangu hautakoma kamwe. Almasi alihisi mchanganyiko wa furaha na hofu ukimzunguka moyo. Mzee Baraka aliketi kimya kimya, macho yake yakimwangalia kwa upole, kama mtu aliyebeba mzigo mkubwa wa siri. Alikasirika kidogo lakini hakusema neno lolote. Almasi alijua kuwa hatima yao ilikuwa inakabiliwa na changamoto kubwa. Usiku ulipokuja, mvua ikianza kunyesha kwa nguvu, Almasi alivalia nguo yake ya ndani nyekundu yenye mng'ao wa kisiri, ikimfanya aonekane kama malkia wa usiku. Gauni lake la kitani lilikuwa limeachwa pembeni, mikono yake ikichukua nafasi ya kuonyesha mwili wake laini, huku macho yake yakijitahidi kuficha hisia za ndani. Mzee Baraka alipokuja jikoni, aliwaangalia macho kwa macho, na kwa mara ya kwanza mkono wake ukagusa kiuno cha Almasi kwa upole usio na mpangilio, lakini wenye upendo wa kweli. Almasi, tuko kwenye mizunguko ambayo hatujui hatima yake, lakini moyo wangu umekushika kwa nguvu. Almasi alikumbatia mkono wake kwa hisia zote za mapenzi na hofu, lakini ghafla mlango wa nyumba ukagongana kwa nguvu. Juma alikuwa amefika. Almasi alihisi mabadiliko ya hisia yakimzidi na macho ya Mzee Baraka yalifanya mzunguko wa mwisho wa siri. Almasi, kuna jambo ambalo lazima tuzungumze, alisema kwa sauti ya huzuni iliyochanganyika na hofu. Mara moja giza lilitanda na upepo wa mvua ukapiga madirisha kwa nguvu. Wote walijua maisha yao hayangetulia tena kwa urahisi. Hali ilikuwa kama mchezo wa bahati ambapo kila hatua ilikuwa na hatari na zawadi yake, na hivyo hadithi ya Almasi, Mzee Baraka na Juma ilianza sura mpya iliyojaa siri za mapenzi, majaribu ya moyo na uamuzi ambao ungebadilisha maisha yao milele. Msikilizaji aliyejaa hamu alisubiri kwa hamu sura inayofuata, ikifichua ukweli ambao ungeleta mabadiliko yasiyotarajiwa katika maisha ya watu hawa waliopangwa na hatima. Mvua iliendelea kunyesha kwa wimbi kubwa usiku huo, ikipiga madirisha ya nyumba ya Mzee Baraka kwa sauti ya muziki wa asili, huku upepo ukipuliza kwa nguvu, ukileta harufu ya udongo, mvua na majani yaliyopasuka. Almasi alijisikia mwili wake ukizungukwa na mchanganyiko wa hisia, hofu, hamu na woga usioelezeka. Alikuwa amevalia gauni lake la kitani la rangi ya waridi, lililokuwa na mikono mifupi na kifuniko kidogo kinachoonyesha kifua chake kwa heshima, huku nywele zake nyeusi zikizunguka mabega kama mtindo wa malkia wa asili. Mzee Baraka, akiwa amevalia shati la kitani lenye rangi ya buluu ya samawati, aliketi kando ya dirisha, macho yake makubwa yakimwangalia Almasi kwa mwelekeo wa tofauti kabisa na usiku mwingine. Alihisi kama kuna mabadiliko yaliyopita mipaka ya kawaida na moyo wake ulidunda kwa nguvu. Alinyoosha mkono wake polepole, akamgusa kifua Almasi kwa upole, hisia ambazo hazikuweza kufichwa tena. Almasi, alisema kwa sauti ya chini, tulikuwa wachezaji wa mchezo wa hatari, lakini leo usiku hatari imekuwa zawadi.
Almasi alijibu kwa mdundo wa moyo wake, niko hapa mzee, hata tukiingia giza zaidi. Ghafla, mlango wa nyumba ukagongana kwa nguvu na Juma, mume wa Almasi, alionekana akiwa na uso mkali wa msisimko na machungu. Almasi alihisi mchanganyiko wa hisia ukimzidi na macho ya mzee Baraka yalinong'ona siri zilizochukua muda mrefu kufichwa. Juma, mzee Baraka alisema kwa sauti ya hofu na heshima, tulikuwa na siri, lakini sasa ni wakati wa ukweli. Juma alitabasamu kwa uchungu, siri yoyote hawezi kuvumilia mwanga wa ukweli. Mvua ilizidi kunyesha na upepo ukapiga zaidi, lakini ndani ya nyumba hiyo, hisia, mapenzi na maamuzi yalizidi kuongezeka kwa wingi na nguvu. Wote walijua kuwa maisha yao hayangetulia tena na kwamba hadithi yao ilikuwa imeanza sura mpya ya siri, mapenzi na majaribu ya moyo. Na hivyo, kwa sauti ya mvua na upepo, hadithi ya Almasi, Mzee Baraka na Juma ilizidi kuangaza, ikiwaleta karibu zaidi huku ikiwapa changamoto zisizotarajiwa. Msikilizaji alimsikiliza kwa hamu, akijua kuwa sura inayofuata ilikuwa imejaa siri, mizozo na hisia zisizo na mipaka.